Kwa lugha nyingine tawaangamiza. Hili ni kundi ambalo limejidai ni Waislamu au ni Waislamu na wanafanya ibada za uchamungu zinaonekana, lakini kwa itikadi yao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nitawapiga vita. Ndio twasema ikiwa Mtume kakubali au kajuzisha kuwapiga vita Waislamu, wewe vipi useme kwamba haifai kumfanyia raddi ambaye ni Muislamu amepinda? Hii ni katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kweli kwamba eti kila analofanya Muislamu hata liwe la uzushi kiasi gani tukae kimya. Kwa hiyo watu hawa, makundi haya mawili, ukianza kuzungumza habari zao, huu muhadhara mnaona huu unaozungumza, fuatilieni baada ya siku mbili tatu uone shehena ya matusi. Kuna kijana mmoja mdogo, nafikiri nasikia mtu wa Pemba, anaitwa Khalfani Tiwani, ana chuki na watu wa Sunna, anaita Wahabi. Eti mimi ananijibu majawabu mwanzo wa kaseti mpaka mwisho matusi. We kijana mdogo we. Eti mimi ni kijana mdogo. Yeye yaani vitu vya kuchekesha sana. Nasema subra inahitajika sana, kwa sababu kweli ukitaka uwe daia wa kweli lazima uwe mkweli na dini yako. Huwezi kukaa na mashia, maibadhi, mapote mengine ya khawariji, ukawa wewe unacheka nao siku zote, wakula nao mabiriani, huwaambii hata siku moja juu ya ubaya wa itikadi yao, utakuja kufuliwa nao. Kwa hiyo ukitaka uwe daia wa kweli ni lazima uzungumze ubaya kwa njia ya hikma. Dini yetu imekataza matusi, lakini ujue yatakufika na kufika. Kwa hiyo hawa wamekazana sana na swala hili kwa sababu ya kufunika. Kwa hiyo njia wanaoitumia kutangaza wahda, sote kitu kimoja bwana. Sasa katika hadaa wanazotumia, wanafanya maandishi, wanatoa mihadhara, wanaitoa kwenye mitandao, unaona. Halafu jingine wanalolifanya hivi sasa, kama nyinyi mwashuhudia, wanachagua wale mashehe ambao mashuhuri, wana followers wengi kwenye mitandao na nini, ambao ni katika Ahlusunna. Nikisema Ahlusunna, wajua wanachuoni wanagawa Ahlusunna, wanasema kuna tasmia ya Ahlusunna amma, wanaingia hata hawa masufi, ikiwa tunakari ni pamoja na mashia. Zamani wanachuoni wakiwa hata kama nsufi mbele ya mashia waita hawa Ahlusunna, unaona. Lakini kuna Ahlusunna hasa kwamba hawana itikadi za mapote mapotovu kabisa, ambayo sisi tunajivuna kwa hilo, alhamdulillah, tumekataa manjia yote yaliokuwa maovu. Sasa wanachukua baadhi ya mashekhe hao Ahlusunna wa namna hiyo, wanawaalika Omani kule, wafanya nao mihadhara, wanawaalika mbele ya mashekhe, wanafanya mihadhara. Wakifika kule sasa, mara nyingine wanafanya hata michezo ya kuigiza. Neno lao kubwa kwamba sote ni kitu kimoja, mkono kwa mkono hadi peponi. Kama ndio nembo kubwa. Wewe ukiona mtu aandika makala au azungumza mkono kwa mkono hadi peponi, ujue jiibadhi. Unaona? Wala usibabaike, kwa maana sisi mashia ahlusunna wote taingia peponi isipokuwa Wahabi. Unaona? Wahabi huyu washamtia motoni. Kwa hiyo njia mojawapo ni hiyo, na nyie mmesikia, mmeshuhudia mpaka wale baadhi waliojinasibisha na sunna wamekwenda kule wakafanya michezo ya kuigiza kabisa. Sote sisi kitu kimoja, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mkono kwa mkono hadi peponi, wanaimba mkono kwa mkono hadi peponi. Na wengine wakaja wakaanza kuzitafsiri aya ovyo ovyo. Hii aya niliyosoma mwanzo, huwa samakumul muslimina, ni dalili ya umoja. Ndio, lakini kama umoja, mbona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoondoka aliacha misingi ya huo umoja? Sasa je, Waislamu wote wanafuata misingi? Aya yenyewe inawasuta bihablillahi, Shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba ya Mwenyezi Mungu wanachuoni wanafasiri ni Qur'ani, na wengine wanafasiri ni dini ya Allah ambayo imejengwa na misingi miwili, Qur'an na Sunna. Sasa je, tutashikamana na watu? Kuna watu wana hiyo kamba. Mashia hii kamba ishakatika siku nyingi sana. Hii Qur'an tulionayo ni feki, wanaficha itikadi. Hawa nao wengine wanasema hii kiumbe tu. Haya, tutashikamana nao vipi sasa? Hii Qur'an ni kiumbe, sasa tutashikamana nao hivyo? Kwa hiyo umoja wa kweli ni ule wa kufuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wema waliotangulia. Kwa hiyo njia mojawapo wanaitumia hiyo, wakifika kule wanaomwagia mazawadi mengi sana na wanatoa kwenye mitandao. Mimi kama mnakumbuka, nilizungumza hilo kukemea hayo matusi niliyosambikwa. Hey, mpaka leo wengine wamenunia, hawataka kuzungumza na mimi, watu wa Sunna hawataka kabisa. Na nikapewa majina, naambiwa wewe pia ni nani hii, ni jadida wewe pia. Nimepewa jina hilo. Na watu wamesusa kabisa kuzungumza na sisi na nini. Kwa nini? Kwa sababu jambo la haki lazima lielezwe. Nani atajua kwamba hawa watu ni wabatili kama hatuzungumzi? Lazima tuzungumze bwana, ndio dini yetu hiyo. Njia nyingine ambayo wanaitumia, wametumia njia zile zile zilizokuwa zatumiwa na Mashia na zinatumiwa kuwajengea Ahlu Sunna misikiti, kuwajengea madarisi, kuwachimbia visima, kuwajengea vituo vya mayatima. Dhahiri jambo la kheri, lakini moja ya ufaulu wanaopata katika kuwajengea Ahlu Sunna, hivi kweli mmekwenda kujengewa msikiti halafu mkajengewa na kisima, mkapewa na misaada mingine ya mali aini, mtathubutu kwenye huo msikiti mliojengewa kuwazungumza maibadhi kwamba hawa watu ni firqa dhala? Kwa hiyo wanakubloki, wanakutia jitonge, alafu huwezi kuzungumza wala kwa njia nini? Kukujengea, kuwapa msaada. Njia mojawapo hiyo kama waliokuwa wakitumia Mashia. Mashia pia huko nyuma walikuwa wakiwapeleka mashekhe wetu, mpaka Sheikh Nasr Bachu waliwahi kupelekwa. Wakishaona mtu mashuhuri sasa, wacha tumfunike. Na kweli wengi wameenda na maji. Sheikh Mziwanda mlisikia yeye alikwenda kule akapewa kitita kikubwa cha kwenda na kurudi, anasema hivyo, lakini akaona do mimi nitaiua hii dini, ndio akatoa lile tamko mara ya kwanza, jamani, mtauliwa na mbuzi wa maulidi mnaopewa na Mashia. Twasema alhamdulillah, ikagutuka. Lakini wangapi katika mashekhe wa sunna mpaka leo wamebaki hivyo na wanawatetea kabisa vifua mbele? Kwa nini? Kwa sababu kidogo cha kidunia wanachokipata. Hii ni njia mojawapo. Njia nyingine ambayo wanaitumia, usithubutu kusoma vitabu vyao, hasa hawa vijana wa sasa waliokuwekwa hapa Tanzania. Wamewatukana mashekhe wetu wakubwa matusi ya nguoni, hasa kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kina Sheikh Albani, Sheikh Bin Baz, Sheikh Muhammad bin Uthaymeen. Wanasema angalia, Albani huyu kajuzisha ponyeto. Wasema hivi maneno ya ovyo ovyo kabisa, yani ukisoma waweza tapika hasa. Unaona? Sasa jambo la kushangaza jamaa, yani utakuta mashekhe wetu wamekuwa mahodari hivi sasa wa kuwajibu mashia, lakini pote hili haliguswi. Yani jaribu kuzingatia nini vijana, kwa nini hawaguswi hawa? Moja ya sababu nazoziona mimi kwamba hili pote liliingia kwa Afrika Mashariki muda mrefu. Kwa taarifa yenu, hili pote liko katika sehemu zifuatazo. Makao yao makubwa ni Oman. Halafu wanajaribu kutafsiri hadithi.